Amekaa sawa, tatizo lake limekwisha. Ila mwanadamu huyu anatakiwa apate kinga kuondokana na hizi zohari za wanadamu. Sawa sawa, mnaweza kwenda.
Wanita mtukutu msumbufu, sina utukutu we.
Alotoa ndoo yangu nani? Toa hii ndoo kama mwanamke. Yaani mimi nitangulia kukinga maji, wewe ndio unajifanya una haraka sana, una kelele yaani kama vile kuku anataka kutaga nje. Si ndio? Unitolee ndoo yangu. Eh, jamani, tena nagombana kisa maji.
Haya, kumekuta, kumekuta, kumekuta wajinga nyinyi. Kumekuta, kumekuta. Mnafanya nini? Mnapigana mtu. Mimi najua nini? Wewe mwache mtu. Mwache mtu. Wewe nini kibaumbau na utaumia? Shida nini?
Yaani mimi si ndo kanikuta huyu hapa. Yaani wewe nikute hapa hapo utoe ndoo yangu inahusu.
Haya, unaona sasa. Haya, kitu gani mnachopigana? Mnapigania maji? Ah, mimi nafunga sasa maji yangu, nafunga. Nafunga.
Yaani wewe dagaa wewe.
Wewe dagaa utaumia. Wewe dagaa utaumia na kuonya huruma wewe. Alafu wewe kwa mpumbavu eti watu wanapigana ndio pembeni kama shahidi ndio nini? Watu wakiuana hapa. Wewe ndio shahidi wa kwanza kutoka mahakamani, umesikia wewe? Utakuja kumuumiza mwenzako wewe mnene wewe mwembamba mwenzako.
Hebu niache.
Nikuache vipi sasa?
Yaani jamani mimi na hasira. Mimi unajua mimi na hasira. Wewe dagaa wewe.
Alafu usinyoshe kidole.
Wewe dagaa wewe. Hey.
Alafu wewe utakuja kuumia dagaa, dagaa utakuja kuumia dagaa. Mimi nakwambia, mimi nitamwachia huyo. Haya, ngoja nikuachie kwa nikupime.
Jiangalie hadi linachukua mfuniko.
Basi basi wewe nani utakucheni yangu zako dela alafu.
Wewe nitakung'ata meno.
Wewe naye mwenzako ana mwana ndani hapo. Utakuja kumwachia wazi basi. Wewe utakuja nenda nyumbani, nenda nyumbani, nenda nyumbani. Kimbia. Alafu wewe kumbe kama mpumbavu wewe. Wenzako unapiga unaangalia kwa sababu gani? Wewe ibilisi.
Nasemaje bifu alijaisha. Sijui unanielewa, afu na wewe sio kielele.
Kwa sababu gani sasa?
Pumbafu nini?
Nimefanya makosa kukushikilia. Wewe unamjua vizuri mtoto yule. Angekumanua hapa sasa hivi.
Kama yenyewe wala si chochote. Alafu naona unajifanya kielele kujifanya shoga yako. Siku moja uingie huu mziki.
Wewe na shoga yako mtakuja kuumia. Nakwambieni kabisa huyu mnamjua vizuri kichwa maji huyu. Nenda nyumbani dada, nenda nyumbani, nenda nyumbani. Wewe utakuja kuumia, usichokoze watu usiowaweza wewe. Wewe jifanya kama na ungeingilia leo ungepigwa. Ningekuangalia. Tena kwa tafadhali ungepigwa wewe.
Hata sijaingilia huko.
Wewe unajijua huna nguvu. Wewe unagonja kudondoka ujue toka shule wewe. Umewekewa alama nyekundu hapa, unakumbuka wewe?
Unanijua.
Nakujua, usimesoma nayo unawekewa alama nyekundu hapa shuleni wewe.
Toka zako muone.
Afu mbona uko kama mjinga mjinga wewe masikio poa wewe. Kidali chote tu na mimi nahangaika peke yangu wewe uko hapa hapa. Mpaka nadondoshwa chini pa mtu mzima kwa sababu gani wewe? Wewe unaona ugomvi amulia. Watu wakiuana hapa. Wewe una akili timamu kweli ndugu yangu wewe? Mimi nakutegemea wewe ujue katika maisha. Na kwa sababu ya mwili wako. Wewe kumbe unaangalia tu.
Kwa nini unafanya nini?
Kwa nini mchele koka?
Hapa tumefanya nini?
Kuchota maji. Kwa hiyo tungewacha wangeuana, si ndio? Afu wewe visikio poa uko vibaya sana wewe mwanangu wewe. Unaacha ugomvi kabisa kweli afu unasema eti kuchota maji. Afu kile kibinti kidogo umekiona kile? Kile chembamba kile kibinti kile. Ah, kile miayusho sana kile. Kile ndio kimeanzisha ugomvi hapa. Alafu sio hapa kile kidemu nakijua kile. Kina mtindo wa kupanda juu ya meza. Kama unasikia nyimbo zile panda juu ya meza. Panda juu ya meza ndio kile pale. Akifungui bia na openers. Kinafungua tuna meno kinakunywa bia kile. Mama yake mwenyewe kakishindwa. Kwao kimeshindikana kile ni kina fujo. Ukiona vile vile kama chawa kidogo dogo tu lakini wewe.
Idu, toa mguu.
Hmm? Ah, umeniumiza sana mwanangu, umeona?
Blaza Mikuza, dini inasema kazi na swala, lakini Waswahili nao wanasema mgaagana upwa hali wali mkavu. Nimejitahidi kuhangaika, nikaenda kwa mganga. Namshukuru Mungu, yule mganga ameniahidi kwamba atanisaidia kuhusu tatizo la mke wangu. Nikasema nikuletee taarifa ndugu yangu Blaza Mikuza.
Mgala mwana wa Kunzitwe, wala hujakosea. Umefanya jambo la ubusara sana. Sijui kama unanielewa. Wewe mpeleke mke wako kwa mganga. Unajua sisi wa Afrika tunasahau mila zetu. Unaona hapa nyumbani kwangu nimezungukwa na miti. Hizi miti zote ni dawa, alafu ni kinga kwangu. Mimi nakuruhusu kwa moyo mmoja. Hebu mpeleke kwa mtaalamu aende akapone.
Mume wangu.
Mke wangu unaongea? Nimesikia vibaya? Alhamdulillah. Namshukuru Mungu.
Ah, vipi mtoto anaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Jambo la kukusisitiza, naomba umakini, kwa sababu misheni yangu bado inaendelea. Kwa hiyo mimi ni karata yangu kubwa sana, nahitaji umakini wa hali ya juu. Hivyo natumaini misheni yangu ikikamilika, utapata uajira wako mzuri sana. Sijui tunaelewana? Sawa, nilipita tu kuangalia maendeleo ya mtoto na mambo yangu mengine naenda kufanya. Tutawasiliana. Ango, kwaheri eh?
Wanita mtukutu msumbufu.
Unajua nini mamka?
Sina.
Yaani wewe umejua kunifurahisha.
Kweli.
Aya. Yaani katika viuno ulivyonipa siku zote. Ah, hivi vya leo vikazi. Leo umenipa show. Mpaka mimi mwenyewe akili tamu.
Kweli.
Ah.
Kaka, nini unafanya hapa? Mbona unanitia aibu kakaangu? Hujaona guest mpaka umlete hapa mwanamke wako?
Rudia tena kauli zako. Rudia tena kauli zako. Unasemaje?
Kaka, unajua nakuheshimu sana. Hivi ingekuwa mimi ndo nafanya kama ulivyofanya wewe, namleta mwanaume, ungejisikiaje kwa mfano?
Kwa nini nyumba unaona mimi naifanya dangulo, si ndio? Alafu wewe unataka ushindane na mimi, yani ulete mabwana zako au ulete kibwana chako. Oya wewe. Hey. Yaani ukitaka kujua kitunguu kinafanya vipi kazi kutoa machozi, jaribu. Mlete bwana wako au vitobotobo vyao, walete humu ndani. Wewe Farida wewe. Hey. Wewe usije ukasubutu hata siku moja kufanya upumbavu na uwaza kwa akilini mwako. Umeona? Matageuka kuwa kikundu sasa hivi. Shamba. Wewe sikia, vaa viatu vyako, naenda jioni urudi. Ah. Baadaye uje. Baadaye uje sawa mamkali? Ingia ndani tuzungumze shamba.
Pole sana dadangu, hadithi yako inasikitisha, ila tambua uhai ni thamani kubwa sana.
Nashukuru sana mdogo wangu, na yote ulioniambia nitafanyia kazi.
Vipi mazingira umeona?
Sio mbaya, mazuri.
Na kuhusu kazi yangu je?
Kuhusu mpango wako hata usijali. Katika 100%, 70% tayari keshaingia kwenye mfumo.
Sawa. Nimekwambia hivyo na maana unaujua umuhimu wa kazi yangu. Na usijisaulishe, ninaye binti yako. Natamani sana unifanyie kazi yangu kwa uhakika na kwa uharaka.
Nimekuelewa, ila naomba tu binti yangu unitunzie.
Sina maneno mengi. Nilikuwa nataka kujua tu maendeleo ya kazi yangu. Acha niende. Have a good day.
Nyumba yote hii kubwa nzuri bila sponsor. Kwanza ulitaka nani?
Huyo mbaba unayemuona ndio katuleta kwenye hii nyumba. Lakini jambo kubwa, huyo baba ndo kanitekea binti yangu.
Kakutekea binti yako? Pole sana madam.
Na ndio sababu ya mimi kukutoa kule kote kuja huku pembezoni na mji ili kusudi unisaidie kuhusu hilo.
Sawa, limeisha hiyo.
Dada. Tumeenda kupeleka posa leo. Tumefika pale tumepokewa vizuri kabisa. Lakini kilichotokea,
Kitendo gani hicho ndugu yangu?
Mwanao alichokifanya, ona kama ulikuwepo. Katoka pale kagundumuka. Ii! Kaondoka.
Ha! Kwani naomba nikuulize, hiyo familia na huyo anayetaka kumuoa ni nani? Ni familia gani?
Dada, Alfa ndio anataka kumuoa Gift.
Gift? Huyu mtoto wake Laya? Hey, yani kaka wewe kweli huna akili. Kabisa, ni wewe akili huna. Ndio maana kila siku nakwambia wewe kichwa chako ni kikubwa lakini hakina akili. Nimeshajua mipango yako. Unataka kumpiga yule kaka hela kwa kumpeleka Alfa kaoa machangudoa. Huna lolote.
Ah. Kwa hiyo kumbe wewe tabia yako ya kumdhulumu brother yule ndio unafikiri akili yako wewe ndio yangu mimi, si ndio? Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Yule Alfa atamuoa yule mwanamke. Kama wewe umezoea tabia yako ya kupiga piga hela, sio mimi.
Nakwambia hivi, Alfa hamuoi.
Atamuoa.
Hawezi kumwacha mtu kama yule.
Atamuoa sasa hivi.
Nakwambia hatamuoa. Muangalie kwanza suti yake. Utafikiri mpiga kinanda wa Mwamposa. Imejikunja kunja kama itafuna na ng'ombe. Kwa hivyo moka zako hizo dala zako ndo Mtoto mamake mbaya. Umeenda kutaka kuenda kumpeleka mtoto kwenye majanga kule kwenye watoto wenye tabia mbaya, watoto washenzi, wapumbavu wanajiuza. Nimesema mwanangu hata muoa. Wewe pumbavu nini? Unanitia ujinga mimi hapa. Pombe zako zitakupeleka pabaya, mshenzi wewe.
Sikutegemea kama wewe ungenizalilisha kiasi kile. Nilikutegemea kuwa wewe utakuwa msaada wangu.
Kivipi?
Mara nyingi ulikuwa ukinikuta sehemu tofauti tofauti na ulikuwa ukinipa msaada. Hata hivyo mimi mwenyewe nilijua ndo utakuwa ndoto ya maisha yangu, lakini kumbe sio.
Hivi ukijitazama kwa haraka haraka, wewe una hadhi ya kuolewa na mtu kama mimi? Alafu nisikilize. Wewe usije ukanichanganya kama nilivyonichanganya mjomba na mama mkubwa. Mimi nimetoka mjini kuja kwenu huko ambapo naweza kupaita ni kijijini. Sio kwa lengo la kuoa. Mimi nimekuja kukutuliza akili yangu tu. Alafu mimi siwezi nikaoa kwa watu maskini.
Huwezi kuwa kwenye kijiji chetu cha maskini. Sasa nyumbani nilikuja kupata nini? Hali ya kuwa ulikuwa unajua huji kuoa. Nakuuliza wewe. Asante. Asante sana.
Tifa, masharti ya hiyo dawa ni yale yale ya kila siku. Katumie vizuri na mambo yako yatakuwa sawa.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Alafu naomba tena kwa mara nyingine utakaporudi hapa kilingeni kwangu uje na shida ya kutaka dawa ya kupata mwanamume, kwa kupata lijali atakaye kuoa wewe, na sio kuhangaika hivyo. Leo umekuja nimekusaidia, kesho nitakusaidia, kesho kutwa inatokea labda nimekufa, nani atakaye kusaidia wewe?
Mganga, kwani unachokitaka nini? Kama pesa sinakupa, tena nakupa pesa yako yote, sina gombambamba. Alafu unavyonishauri mambo ya kuolewa unanichanganya. Kuolewa ni kifungo. Mganga, mganga, mimi kuolewa bado. Unanionaje? Acha kwanza nile ujana.
Acha. Mizimu haitaki